Kila mtu amejionea na sisi wote tumeona na macho ile kitu Bangladesh wamefanya, si ndio? Si nyinyi wote mumejionea? Si nyinyi wote, kila mtu ameona, na sisi na ujue sisi ndio tulianza. Ai, hatuwezi anza shule mbele ya mtu alafu anamaliza kama sisi hatujamaliza, haiwezekani, si ndio? So pia sisi ya tumebakisha tu class moja na tufike mahali Bangladesh wako, si ndio? I know. Nimebakisha tu nini kidogo. I know inakaa nini, lakini lazima tujaribu, si ndio? Zinakuwa ni mawitch, si ndio? Sisi ndio tuliwafunza manze. Huwezi maliza shule kama mwalimu hajasoma. Ama inasemangwa witch. Alafu kuna watu wengine hamunanga huruma, sawa? Mnafungua tu agency huku, mnalipisha Wakenya, eh? Mtu anauza hadi shamba, mnampeleka country zingine, mnamdanganya ati kuna kazi inamgoja huko, si ndio? Na hamwezi peleka watu wenyu. Mkenya anaenda huko anatesekea huko, analala nje, hana hata place ya kukula, hata place ya kulala. Manongo nyinyi mlaaniwe, na mko huku mnajifanya venye nyinyi ni wazuri. Takataka hizi. Hamuna adabu. Na mnadhani ati mtaomoka na pesa ya watu. Mlaaniwe manongo nyinyi, na kama unajua ni wewe naambia, ufanye kitu yenye unaweza fanya kubwa, nongo hii. Unapeleka watu China sijui wapi, watu waende wakatesekee na huko. Wajinga nyinyi. Na mnadhani mtaomoka na hizo sura zenyu nono, takataka hizi. Pelekeni hizo ujinga zenyu huko. Muache kudanganya Wakenya. Na siku moja Mungu atubariki bana, tuishi mahali kuna address. Mimi na mabeshte zangu sisi tunaishi mahali kwenye ukiambia mtu lazima umwambie ateremke tu na hiyo njia hadi ati utamuinulia mkono. Mungu tubariki pia sisi tunapeana address ya 42X Southwest. Ya sasa kuteremka na hiyo njia ndio kwenda witch. Zinakuwa ni mawitch. Anyway, Mungu umesikia maombi yetu. Siku moja tutaishi mahali kuna address. Tujiamini, tuendelee kujiamini. Mimi najua ipo siku, si ndio? Tuache kuteremka na hiyo njia. Hiyo njia itakuja poteza watu siku moja, si ndio? Ama niwache ujinga. So kuna hii kitu inanisumbua sana. Nataka niwakataze kabisa kabisa. Kuna vitu mnakula na zinaniuma sana. Mtu anakula pizza. Unaenda Chicken Inn unakula. Galitos unakula. Unaenda KFC unakula. Yaani hamjui madhara ya hizo vitu. Hamjui kabisa. Unatoa wapi hiyo nguvu ya kukula hizo vitu? Unatoa wapi nguvu ya kukula hizo vitu? Kama si uko, mbona unakula hizo vitu peke yako? Hizo vitu wacha kukula hizo vitu. Niite tukule. Wacha zituue. Hi guys, mko aje? Mimi pia niko poa, lakini niko na homa. Na hiyo isiwape stress juu homa ni homa. Unaona? Anyway, na hope mnakumbuka 31st August tunaenda huko Nyandarua. Nyandarua kwa kina Flapa huko Nyahururu na huko. Tunapelekea watu wazee gumboots. So far niko na gumboot. Mamangu aliniambia atanibaia mbili, sijui amekuwa fan wangu kutoka lini. Na unajua anakona kijana wazimu, anajua hivyo. Anyway, tunapeleka gumboots, mamangu amenipea mbili. Beshte yangu mwingine anaitwa Karis. Ni MC, ameniambia atanipatia 6. Yeah, tuendelee tu kutoa, si ndio? Tuwezi jua kesho yetu itakuwa how. Si ndio? Mungu awabariki sana na mkuwe na siku njema. Asanteni sana.
Mimi nataka niwaulize, kunipigia kura 2027. Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele? Muko tayari? Muko tayari?
Ah, hii imekataa. Hapana, hii tutatengeneza siku ingine. Hii wacheni nimaliza kabisa. Sasa ikimaliza nitawawekea. Imekataa kutoka. Inaenda kutoka nakumbuka naisha. Acha ikae ndani. Ni aje watu wa mi? So, poleni sana. Mi nikikosea nataka kusema nimekosea na sikuwa najua, okay? So, kuna hii video nilikuwa nimepost asubuhi, nilikuwa nimedo it, si ndio? So, mimi sikujua. Mimi sikujua ati maybe huo msichana nimedo it na yeye anakuanga na noma yoyote. But mi sikujua, mi nilikuwa naifanya tu for fun. I hope nyinyi mnanielewa. But kuna beshte yangu alinipigia akaniambia, "Hey Swings, ni aje? Hivi hivi na hivi na hivi, huo dem." Nikamwambia mimi hata sikujua. So nilifanya kudelete hiyo video na pole sana, nina apologize. Okay, hiyo ni makosa yangu. Sikuangalia, mimi nilipatana nayo kwa FYP na you know mimi nikipatana na video kwa FYP na ni nice na najua maybe kuna mtu naweza furahisha, but sikujua. Poleni sana, munisamee kwa hiyo, si ndio? Ya kama nimekosea nimekosea na ni pole sana. Huo msichana ambua nimesema pole, okay? Anyway, kesho tupatane Kawangware hapo Riruta, tukuje tupike chapo ya Kavagara. Alafu sasa kuna hizi stories za wanataka kutuchanganya. Ati yo tunatoa Gachagua, sijui mnataka kuimpeach nani. Sasa mnataka ati mtuchanganye ati 8 8 tusitokee. Nani abaki home? Mimi itabidi muni snipe. Siwezi kubali kuona Kenya yetu ikiuzwa kidogo kidogo, inauziwa wazungu, watu weupe. Mtu mwenye akichomeka na jua anageuka red. Na wanakuja tu wanatupata huku na wana own. Dhahabu zinachimbwa na huku. Na huku Migori hata sijui zinaendanga wapi. Kenya ilikuanga na sijui na ngamia 1, sijui hiyo mafuta hata sijui iliendanga wapi. Bado mafuta inaenda kupandishwa bei. Kwani mafuta ya ngamia 1 mlipatia ngamia 2? Nyinyi mnaibia watu. Na mimi siwezi ogopa kuwaambia ukweli. Ile kitu mnaweza fanya tu ni kunipiga ridhi na make sure ni ya kichwa. Juu ya tumbo naweza survive. Okay? Manongwe nyinyi. Nani alipiga kimbi kimbi? You can never do that to kimbi kimbi. Na ulimupiga na which? Mbona mnagotea watu kwa uso? Kwani hauoni mkono? Kama anagotea mtu mwingine unagoja amalize. Mbona unamgota kwa uso lakini? Huo ni kimbi kimbi mumegotea kwa uso hivyo. Mungu anawasi. Mnagotea mtu kwa uso kabisa na munaona mahali mnafaa kugota. Si hata umgotee kwa mguu ama magoti. Mbona unagota mtu kwa uso? Sasa ona kimbi kimbi anakaa ni kama alichezea nyuki. Na ni mtu alimgota. Ulimpiga, ulimugodha tena. It's so bad, si ndio? Zinakuwa ni mawish. Don't do that next time, okay? Yeah, mtafanya tucheke na si poa.
Kama ni upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije, na kama hii ni mvua ya huzuni, basi wewe mwavuli wangu, na kama hii ndo maana ya ukame, haya machungu najua mwenyewe, nisaidie mwana nipone, msaada wangu ni wewe pekee.
Hii Kenya mnaharakisha mambo sana. Yaani mimi niko hapa nangojea 8 8 juu hiyo ndio najua ni holiday kubwa. Mtu ananiambia ati kesho ni holiday. Sasa kesho ni ya nini? Watu wa sikukuu.
Kesho ni holiday ya which? Zinakuwa ni mawich. Yaani sisi tunapanga holiday kubwa, kuna wenye wamejipangia yao ya nini? Ya bakshishi. Kuna wenye sasa kesho sijui hata sijui. Sasa watu kesho tena nasikia sijui vitu zinapeanwa, sijui wapi. Ni nini hizo mnapeana nyinyi? Mambo ya kupanga holiday kama hatu yuko is a no. Mnangoja kwanza tunajua hii holiday ni ya this. Sasa kesho tena, sasa tena kesho kuna watu watapika chapo tena na watatumia Raha Premium. Wakidhani ni holiday ya serious. Kama kuna mtu tunafaa kushukuru hii Kenya, so far so good, ni Geometric Baba. Geometric Baba unatuonesha miujiza kila siku. Kumbe mtu kwa kichwa pia unaweza wekewa kabiru. Unaweza pimwa kama ukuta. Hizo ni vitu gani ulikuwa unafanyia kijana ya Mutulinga? Ndio manake. Lakini at least umefanya kijana ya Mutulinga amekuwa international. Unajua? Alikuwa hiyo ndo ndoto yake. Ameishi kutamani kukuwa international musician. Ama mko mnamuona kama Rick Ross kwa umbali before Rick Ross apate pesa. Yaani ni Rick Ross kwa umbali kabisa huko. Tuseme tuko hapa sasa, tuko hapa tunachungulia Rick Ross akiwa South Africa. Hiyo ni kazi ya Geometric Baba. Wewe utatuambia mahali huyu ulisomea kunyoa. Mbona zinakuwa ni mawishi? Na wazazi mjue ni vibad. Ni vibad kuchagulia mtoto kitu akiwa myoung. Yaani wewe tu unazaa mtoto na unamwekea ukolino. Huyo mtoto hataki kabisa, lakini wewe unamforce. Unamwekea kitambaa kwa kichwa. Unajua nilikuwa na beshte yangu alikuwanga mkorino. Sisemi ni vibaya kuwa mokorino, lakini kuwa mokorino juu ni wewe unataka. Lakini si ati mzazi anakuchagulia wewe unakuwa tu mokorino from nowhere. Sasa huyu beshte yangu alikuwa mokorino hadi tukakuwa wakubwa. Lakini saa hii ni DJ na mix ngoma za Vybz Kartel. Alitoa hiyo kitu kwa kichwa. Unajua unaweza kuwa unafunika nywele ya mtu na yeye anataka kuonyeshana. Na wewe unamfunikia. Ni vibad. Zinakuwa ni mawitch by the way.
You man, yo.
Ati?
You know I am Barrow.
Huh?
I am Barrow.
You what?
I am Barrow.
You're Barrow.
I am Barrow. Barrow, Barrow.
Kusema?
Niko poa, yani I'm better.
Okay. Sawa. Mr. Barrow, welcome to Obinna Show Live.
Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you so much.
Okay. Maisha yanaendeleaje? Because last I checked kuna yule manager.
Nyinyi mnapenda kunionea sana. Ati huyo Swings akisikia form, hatuitangi, hatakangi sijui nini. Sasa sikiza. Kuanzia Friday hadi Saturday kuna form ya watu wa Kawangware na mwenye wako karibu na Kawangware. Na hii form iko hapo Riruta, Sam West Distributors wako na grand opening. Guess nani wanakuja? Kavagara. Muji wa Raha. Wanakuja na Raha Premium ya ugali na ya ngano. Hizo raha zote mtamaliza. Alafu wanakuongezea Joy Max. Na hiyo siku najua watawapunguzia bei. Wakuangi wachoyo, hiyo siku watapunguza bei. Guess nani analanda hapo Saturday kupika chapo? Swings mupenda raha. Tupatane pale na fan wa kwanza kufika pale, chapo ya kwanza ya kupanguza pan mimi nampatia. Alafu kuna wenye tutashindana na wao kudance kiuno, mkinishinda gift.
Ai, Swings bana, unakula chapo kama umejificha bana.
Ai bana, wacha hizo bana.
Ai.
Ai.
Ai, wacheni uchoyo bana.
Ai bana, niko tu
Tupe chapo kimoja, wacha umama.
Pe chapo bana, unaweza kula aje chapo peke
Ai, pole.
Unakula chapo gani?
yako?
Hizo basi, chukua moja moja bana, ni zangu za lunch bana.
Patie chapo. Patie chapo
Za
Ai ai ai
Ai.
lunch
ai ai.
wewe, wacha umama.
peke yako chapo 10.
Aya, sawa, chapo.
Na hii chapo ni
Oya.
Kwani 10 ni mingi bana?
smart.
Chapo ni yellow.
Ni yellow bana.
Hii chapo ni. Una venye tu na nini?
Chukua na uchukue ya huyu moja bana.
Kwani unachukua mingi bana?
Ai ai ai, hebu shika hii kwanza.
Ai, ndio huyo moja bana. Ah.
Bana. Mbona una?
Bana.
Mkate ni uriko, chapo
Nani?
Tamu.
ni gani?
Ni tamu.
Kwa nini hii ni unga gani?
Hii unga inaitwa Raha, unaona? Ni Raha.
Ah, wana ni smart na
Inaitangwa Raha Premium, ni tamu sana. Wako na ofa?
Ni all seasoning.
Wako na ofa pale nini? Pale Naivas. Unaweza ipata. Wamepunguza bei.
Walai. Na ni all seasoning yote.
Wewe unapika tu chapo soft. Si ndio?
ni chapo
Wako bro.
Lazima bro.
Ndikũririma ngĩthoma na ndirime ngĩcietha, nĩkĩo ndaruta wĩra ndutaga na ngoro ĩmwe, na niĩ ndarĩkia wĩra nyendaga mbeca ciakwa, na niĩ ndaruta wĩra nyendaga mbeca ciakwa, igithia ngoma nengera indo nengera mbia nengera mbeca ciakwa.